Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Wapendwa familia ya Mungu, kila mara Mungu anatuita kwake katika namna mbalimbali, na kwa namna ya pekee kupitia neno lake. Tunapokuwa wasafiri hapa duniani, anataka tuunganike naye. Maandiko leo yanatualika kuwa na muunganiko na Kristo njiani kwa Mungu. Tunapokosa amani, mambo mengine hayaendi. Amani ni kila kitu. Amani ndiyo Kristo mwenyewe na ndiyo zawadi ya Pasaka hii. Kumbe ili nipate amani, sina budi kuunganika na Kristo anayeniita kupitia neno lake na sakramenti zake ninapopokea. Katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 27 hadi 31, Yesu anatoa amani leo. Anasema amani ya ulimwengu huu si ya kwangu mimi. Na zaidi ya yote atatupatia Roho Mtakatifu. Tuna amani? Kwa nini tuitafute amani? Paulo aligundua yeye pamoja na Barnaba katika utume wao wanahitaji amani ya Kristo. Wanafanya utume wakiwa na roho ya kimisionari, zawadi ya Roho Mtakatifu aliyoipokea. Inafika kipindi hata wanapigwa kwa mawe, hawaachi kuhubiri. Tumwombe Mungu atujalie katika Ukristo wetu, hata katika magumu kiasi gani, tusiache kumtangaza Kristo, kwa kuwa yeye ndiye amani yetu. Tuombe neema ya Mungu tuipate amani, ili familia zetu, jumuiya zetu na kila mmoja wetu aweze kufurahia Ukristo wake, kwa kuwa tupo njiani katika safari yetu ya matumaini. Tumwombe Mama Bikira Maria, Malkia wa Amani, mama wa Kanisa, atusaidie katika kuitafuta amani na kuipata katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia wanaombea mtoto wao. Mungu amponye na changamoto ya ngozi inayomsumbua na dawa anazotumia ziweze kumsaidia, imeombwa na wazazi wake. Wanamshukuru Mungu kwa mema yote anayowajalia na wanaomba kufunguliwa katika maagano na kuomba utakaso, imeombwa na familia moja. Wanamshukuru Mungu kwa mtoto wao kuwa na afya njema. Pia wanamshukuru Mungu kwa mtoto wao Margarita kutimiza mwaka mmoja wa kuzaliwa, imeombwa na Joseph Mtego. Kuombea marehemu Matiasi Masaka, Suzana Rungwa, Simoni Mwaha, Peter Mwaha, George Mwaha, Askofu Matiasi Isuja, Sita Ibidika, Filomena Mtenga, Jacobo Mtenga, Sarastia Ibrahim, Efemia Ibrahim, Paulo Mgale, Maria Rosa Mgale, Sala Pia Mgale, Wenceslaus Mgale, April Mgale, Hilda Tarimo, Agnes Regina Rwechengula, John Manendeka, Padre Eliud Mlema, Padre Onesmo Wizi, Padre Deogratias Mbiku, Mwalimu Julius Nyerere na marehemu wote wa karamu, pamoja na nia tulizo nazo hata zile ambazo hazijasomwa, basi na wale wanaomba sala zetu, Mwenyezi Mungu atujalie baraka zake. Tukiri dhambi zetu, tustahilishwe kuadhimisha sadaka ya misa hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana Ipate uzima wa milele. Wape watu wako thabiti katika imani na matumaini, ili tusiwe na mashaka kwamba zitatimizwa ahadi ulizoahidi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Wayahudi walifika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo. Wakamruta nje ya mji wakizani ya kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakizunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka.
Daima.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Tunatangaza na kutukuza. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwenye haki, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakupa unyenyekevu ili tusifu mwili na damu ya Kristo, fanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe na mshikamano wa pendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi, askofu msaidizi Fredrick Chamungu na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Kamilo, watakatifu somo wetu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu wote kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani.